Sema. Mavazi ambayo tulikuwa tunavaa kule chini yalikuwa ni mavazi mekundu, meupe na meusi, ambao kila mavazi yana siku yake. Kama tuseme wiki hii au mwezi huu, au wanachagua yani siku yoyote, kama ni Ijumaa au Jumatano na Jumanne, wanachagua hizi siku ya wiki hii mtavaa nguo nyekundu wote. Na ikivaliwa nguo nyekundu, ujue kuna kitu ambacho tunaenda sisi hapa Mibaraka, tunaenda kuvifanya, tunatumikishwa tufanye. Kama ni nyekundu, basi zitaletwa lita za damu kupelekwa kwa ule malkia. Kama ni nyama zitapelekwa, kama ni nafsi za watu tutazipeleka kupitia hiyo utambulisho wa hiyo nguo kwamba nyekundu ni damu, kwamba tunapeleka baadhi ya vitu kule kuzimu. Ikiwa ni nyeusi, tutaenda angani, ambapo angani tutaenda kuangalia kama kuna watu ambao ni waliokuja walipo kwenye ulimwengu wetu wameomba mtoto, alafu kuna mtu kamwomba Mungu, naomba Mungu nipatie mtoto. Huyo mtu akasahau kumkumbusha kama Roho Mtakatifu amsaidie, yani apenyeze maombi yake aweze kupita vizuri, Mungu ayapokee amjibu, akasahau. Sisi tutaenda pale, tutachukua yule malaika ambaye anampelekea zawadi huyo mtu, huyo mtoto tutamchukua huyo malaika, kwa sababu huyo mtu hakumfunika huyo malaika wake kwa damu ya Yesu ili aletewe hiyo zawadi ambayo Mungu anamletea. Kama ameshindwa kukumbuka kumfunika huyo malaika, kwa sababu malaika atakuwa hana nguvu, tutamchukua, tutamweka kwenye gereza. Tukishamweka kwenye gereza, tutampokonya yule mtoto, tunaenda kumpa huyo mtu ambaye ameenda kwa mganga au ameenda sehemu ambayo ni ulimwengu wa giza, ameenda kuomba mtoto, ndio atapatiwa huyo mtoto. Mpaka yule mtu labda atakapoenda huko kwa watumishi ambao wa Mungu, akaenda kumuomba Mungu kiukweli kwa toba, anaweza akapata mtoto wake akarudishiwa. Lakini yule mama ambaye alikuwa ameenda kuchukua mtoto kutoka kwenye ulimwengu wa giza, yule mtoto yani ni ghafla tu kitatokea amekufa. Alafu ile nafsi ya yule mtoto ambayo alikufa yule mtoto, ambayo mtoto hakuruhusiwa kuwa kwa yule mama, itarudi kwa yule mama aliyeenda kuomba kule kwa Mungu. Kwa hiyo kwa mavazi meupe ni ya kwamba tunakutana na sasa na yule malkia mkuu, yaani Maimuna mkuu ambaye yupo kule majini, ambaye yeye ndio yaani anatawala sana majini, ambaye amepewa kama kipawa cha pili yeye kutawala majini, yani majini kule zima, baharini nzima yani, ambapo yeye mamlaka yake, yani yeye kimwili wake upo kama nguva, ambapo yeye ndo anatamka kama kitu anataka kifanyike, yeye kwa sababu ndo mkuu. Kama ni nyeupe, mtatoka hapo, mtatafuta kitu cha kumridhisha, kama ni damu, nyota za watu, nafsi za watu, ili azimiliki yeye na akawape watu ambao yeye wanamkimbilia, yani wanamuomba msaada kupitia kiulimwengu wa shetani. Kwa wakimwomba yeye ulimwengu wa shetani, wakienda kumuomba kule kwa nguvu za giza, kwa waganga, yeye atachukua zile nafsi ambazo ameshaletewa na zile nyota, atawapa hao watu, watu watakuwa wanazifanyia kazi nafsi za watu wengine. Nilivyotoka kule kuzimu ni baada ya kuanza kumjua mama yangu, kuanza kwenda kwa watumishi wa Mungu, ambao kuna huyu mtumishi wa Mungu ambaye huwa tunaendaga kwa kanisani. Yeye ni kanisa lake lipo karibu na mlima, ambapo huko tukiendaga ananifanyaga maombi. Sawa, alikuwa ananifanyaga maombi, alikuwa mapepo ndio alikuwa anatoka, yalikuwa yanaondoka hivyo hivyo. Lakini baada ya kukutana na mtumishi Kapela, ndo yani alivyoniombea masiku ya kwanza, yani ile nafsi zote za kishetani za kipepo kiukweli ziliondoka. Japokuwa tulikuwa naenda kule kanisani, baadhi ya nafsi za kishetani ziliondoka, zilibaki chache ambazo hizo zilikuwa ngumu kutoka. Baada ya kufikia hapa kwa kituo hiki cha Arise FM, nilivyofika hapa ndo aliponiombea na hayo mapepo kuondoka. Yakiwa wengine yaliyokuwa yamebaki yalikuwa hayana nguvu, hata nikiomba mwenyewe yanatoka. Ndipo nikaweza kutoka kule kuzimu kupitia kusali sana. Mamangu alikuwa ananiombea, hata ninapokuja nikopo shuleni anakuja shuleni ananiona ananiombea hapo hapo. Na mimi kule kuzimu akawa naona Yani moto, yani kwa sababu walikuwa wameshaanza kuchokoza, wakawa wanaona bora waniachie, kwa sababu walikuwa wanaangamia mibaraka yao wengi waliokuwa na mimi, walikuwa wanaangamia. Kwa hiyo baada ya kuona vile, wakaamua bora waniachie tu niende, yani waniache wanirudishie. Yaani mara ya kwanza waliniacha, lakini hawakunirudishia nyota yangu na nafsi yangu. Mimi nikajua nimerudi sina mapepo, nikaona maisha bora niishi sina mapepo, lakini nilikuwa bado hawakunipa ufahamu wa kwamba nina nafsi yangu ambao wameifungia na nyota zangu ambazo wamezifungia. Baada ya kuja kuombewa, ndo mtumishi akaona ni nafsi yangu na nyota zangu zimefungiwa kwenye sanduku la chuma. Baada ya kuona vile, ndo kuniombea kwa mkazo, na mimi mwenyewe kwa imani yangu nikadondoka. Ndo yule pepo akaongea kwamba mimi, yani yule pepo alikuwepo pale, kwa sababu ninapodondoka mimi nafsi yangu inakuwa pembeni na yule mtu aliyekuwa amenivaa sasa ndo anakuwa yeye anahojiwa, kama ni kuungua anaungua yeye, mimi nakuwa pembeni namwangalia. Baada ya yeye kuondoka yule pepo na kuwa ameshaishiwa nguvu, ataondoka, mimi nitarudi kwenye mwili wangu, nitaamka. Kwa hiyo pale alivyokuwa anahojiwa, akawa anahojiwa kwa atakahoji kwamba ndiye ndo akasema kwamba nafsi yangu imefungiwa sehemu na aliyefanya hivyo vyote ni yeye. Kwa hiyo biashara zake zilikuwa zinaenda kupitia nyota yangu, akili yangu na pia nafsi yangu ambayo alikuwa anaitumikisha ili yeye kupata biashara yake kwenda vizuri. Kumbukumbu yangu baada ya kuniombea kurudi ilikuwa ni ngumu.
Kuna jambo hapo umeliongea kwamba kuna watu huwa wanasahau basi wanavyoomba maombi kwa Mungu, pia huwa wanasahau kuyafunika maombi yao basi kwa damu ya Yesu, na huwa majibu yanakuja, umetueleza, na hayo majibu huwa mmejipanga sawasawa kabisa kusubiria nani hajafunika maombi yake na analetewa chake, basi mnakwenda kuuteka na kuchukua kiwe chenu hicho. Labda huwa kinafanyika labda kwa watu gani? Labda watu wanaomuomba Mungu, au basi mtu yeyote tu ukimwomba Mungu basi alafu ukawa hujatakasa maombi yako, basi ndio hivyo vinachukuliwa. Na labda ni vitu gani na vitu gani ambavyo sana sana huwa mnapenda kuviteka na kuvifanya basi wenyewe kwenda kuwapa watu? Au labda mtu unaweza kaomba pia pesa ukamwomba Mungu labda nipe kazi, malaika akaleta muujiza wako labda wa kazi au nini, labda ni vitu gani ambavyo huwa mnaviteka kwa hivyo kwa watu ambao wanasahau kufunika maombi yao?
Kwanza vitu ambavyo tuna, yani kwamba kwa watu ambao vitu vingi tunachukua, kwa sababu tunajua kwamba Mungu ukimwomba kitu sio kwamba hasikii wala hakuoni, anakuona pia, anatazama imani yako. Kwa pale anapotaka wewe kukujibu anaangalia, je, nikimpa huyu mtu anaweza akanishukuru? Anaweza ndio akakupa ili kukupima, akampa wewe malaika wake hiyo zawadi ambayo umemwomba Mungu, Mungu naomba nipate ajira au nipate mtoto. Yule malaika atakabidhiwa bahasha kwamba huyu mtu ni fulani, anatakiwa apewe hii, anatakiwa apewe mtoto. Kwa hiyo malaika atashuka, kwa sababu anga si tunavyoiona anga ni anga tu, lakini kuna anga ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano wanazimiliki wao, ambao kuna roho ambazo kama nilivyokuambia utatu wa kishetani ambao umekaa angani ndio wanazimiliki hizo anga. Kwa hiyo pale atapofika yule malaika, kama wewe mwenyewe kwenye maombi yako hukufunika kwanza maombi yako alivyokuwa yanaenda na wakakuachia yaende, mara ya pili yani hukufunika kama Mungu majibu yako anayokuletea ukayafunika majibu yako kwa damu ya Yesu na ukamfunika huyo malaika, atakapofika pale atastopishwa na huyo malaika, yani malaika wa kishetani. Wataangalia faili la huyo mtu, kama alimfunika kwa damu ya Yesu, huyo malaika atakuwa na nguvu ya kuangamiza na kupita kumpelekea huyo mtu ambacho alikiomba. Kama huyo mtu, kama wataangalia kwenye hiyo faili huyo mtu hakumfunika, kwa sababu huyo malaika atakuwa hana nguvu, watamchukua watamweka kwenye hiyo gereza, afu watachukua iko kitu ambacho huyo malaika alikuwa nacho kwenda kumpa mtu. Wataangalia mtu wao ambaye alienda labda kwa mganga, akaenda labda kuomba, alienda au kwa mafrimason kutafuta ajira, sio kwa mafrimason, yaani ameenda labda kwa wachawi kutafuta ajira. Wataangalia huyu mtu anapelekea hii zawadi ya kupata ajira, watampa huyo mtu hiyo ajira yenyewe apate, alafu yule mtu aliyeomba atabaki vile vile. Na wataweza kuangalia, na watu ambao huwa wana yani sana wanachukulia vitu ni wale watu ambao wanamuomba Mungu, na sio wale tu wanamuomba Mungu sio mpaka Kumwomba Mungu sana. Kuna wengine wanamuomba Mungu, Mungu sio kwamba asikii. Hata kama umjui Mungu mpaka unampiga shetani na kumvunja. Unaweza tu ndio, kuna wengine wanamuomba Mungu kiustaarabu, lakini pia Mungu anasikia. Kwa hiyo wanaona kama mzaa, wanaacha. Na wao ndio wanapenda sana watu wenye mzaa mzaa, ili kuchukua vitu na kuviangamiza kabisa kabisa maisha yao, waendelee kumdhihaki Mungu, wamuone kama Mungu hawasikii na hawasikilizi. Na vitu ambavyo wanapenda sana kuchukua na kuwapa watu wao ni kama ni mtoto, watoto, kama uliomba labda ukaomba mume au ukaomba ajira au ukaomba kazi, ukaomba yani vitu ambavyo wanajua wao ni muhimu kwako katika maisha yako kiuchumi na katika ndoa yako, wanaangalia ili wawape watu wao.
Naam, hapa dada yetu alikuwa anatuelezea basi ni jinsi gani alitoka huko kuzimu, na kiukweli ameeleza maelezo mazuri na marefu ambayo yanajitosheleza kabisa. Kwambie tu usipange basi kukosa kufuatilia tena ujue baada ya kutoka huko, je, aliporudi kumbukumbu yake ilivyomrudia basi ilikuwaje? Usipange kukosa basi kujua kilichotokea na ilikuwaje. Mpenzi msikilizaji wa 97.1 Laz FM, Mungu akubariki sana.